Ya hamalata alquran, enyi ambao mlioibeba Qurani, tahababu. Huu ni wito mnatakiwa enyi mlioshika Qurani, mliohifadhi Qurani, mliosoma Qurani, wote hao mnaambiwa tahababu ila Allah, pendaneni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Acheni magomvi, acheni vinyongo, acheni majivuno, kuweni ni watukufu, kuweni ni watu wenye rahma kama ambavyo Qur'ani inawahurumia wote. Kuweni watu ambao wenye mshikamano, wasiokuwa na usengenyaji baina yao, lakini pia magomvi na uhasama baina yao. Acheni hayo, tahababu ila Allah, pendaneni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia bitawqiri kitabahu, kwa kukibeba kitabu chake subhanahu wa ta'ala, kwa maana kukibeba kwa maana ya amri zake, yani kuibeba Qur'ani ni kuweza kubeba yale mafundisho yake. Nini litakalofanyika mtakapokuwa mmefanya hivyo? Yazidukum hubba, Allah subhanahu wa ta'ala atawazidishieni kupendana, wa yuhibbukum ila khalqihi, na atawafanya muwe, atawapendesha, atawafanya kwamba viumbe wake wengine wote waweze kuwapenda. Huu ndio wito ambao Rasulullahi anatufahamisha.